Sauti za shangwe, wokovu, furaha zimo hemani mwao walio haki. Mkono wa Bwana hutenda makuu, mkono wa Bwana umetukuzwa mno. Kwa muda mrefu mimi nilisubiri.
Our viewers, this evening I want to really thank God for another opportunity that God has given us so that we can hear the word of God. And I know every moment you get an opportunity to sit down and listen the word of God being released in your life, your life can never be the same again. So this evening I'm welcoming you for another session. And I know that your life, and especially this year, you will never be the same again. I trust the Lord is going to do a new thing in your life, and especially tonight. And this year, it is the year of mighty manifestations of God's glory in our lives. And tonight I'm speaking in one of the pillars that are going to make this year. God said this year is going to be the year of a mighty harvest. In your life, I would want you to prepare yourself that you are going to harvest. The season of harvest is this time. If you are a pastor, if you are a businessman, whatever you do, God is just about to release a mighty harvest. As you sit down there, just be together with me as I share this word, and your life will be changed. Thank you. We have already had the year of fulfillment, the year of advancement.
Na tayari tumesikia mwaka wa timizo, mwaka wa kuenenda mbele.
Today, I want to release a special anointing for you to harvest.
Siku ya leo nataka kuachilia upako wa kipekee.
We are going to harvest.
Tuvune, lazima tuvune.
Number one, as a church, we are harvesting souls.
Jambo la kwanza kama kanisa, hatunavuna nafsi,
We are harvesting men. We are harvesting women.
tunavuna waume na wanawake.
There are people today who are members of this church, but they are still drinking beer.
Kuna watu leo ambao ni washirika wa kanisa hili, lakini bado wanakunywa pombe kule.
Some of them are our husbands.
Wengine ni waume wetu, wengine ni watoto wetu.
Others are our children. I am saying and I am declaring, the time for them to serve the Lord has come.
Nami ninasema, natangaza, wakati wa kumtumikia Mungu umekuja.
The time for them to serve the Lord.
Wakati wao kumtumikia Mungu,
You are going to be my witnesses, because they are coming to get saved.
mtakuwa nyinyi ni mashahidi wangu, maana wanakuja kuokoka, wanakuja kuokoka.
They are coming to get saved. This is the time we are going to have a mighty harvest throughout the nation of Kenya.
Wakati ndio huu ambapo tutakuwa na mavuno makuu katika nchi yote ya Kenya.
Last year but one, the Lord said
Mwaka ule mwingine uliopita Bwana akasema
that in the year 2018, the nation of Kenya will be rated the highest economically,
ya kwamba katika mwaka 2018 taifa la Kenya itakuwa imewekwa kuwa ni ya juu zaidi kiuchumi
and it will register the highest growth in the continent of Africa.
na itakuwa na kukua kwa njia kuu zaidi katika bara la Afrika.
That word is coming to pass.
Hilo neno linakuja kutimia.
I thank God because of the Daily Nation for Monday. And on that Daily Nation, I looked at whatever the Lord had said.
Katika ile gazeti nikatazama kile ambacho Bwana alikuwa amesema, na katika lile gazeti
And in that Daily Nation, Kenya was number 7 in the whole world, the safest place to save and to do investments. Kenya being number 7 in the whole of the world.
Kenya ikiwa nambari ya 7 duniani kote.
Everybody started asking where Kenya is
Kila mtu akaanza kuuliza, je, Kenya iko nambari gani, ili waweze kuwekeza.
so that they can invest. I am telling you, that was the first opening for the 6-digit salary jobs in Jesus' name.
Nami ninakwambia
You need to get yours.
hiyo ikawa ni mlango wa kupata ile mshahara wa herufi 6 wastahili kupokea yako.
If you are in business, you must open your mind.
Kama wewe uko katika biashara, lazima ufungue mawazo yako.
You must open your eyes. Whatever God has said, He is our Father.
Kile ambacho Bwana amesema, yeye ndiye baba yetu,
So the first people to benefit are His children.
na kwa hivyo wa kwanza kufaidika ni watoto wake.
The devil hates this.
Shetani hapendezwi na hili.
Oh, hallelujah. And I was The reason.
Haleluya. Nami nitakwambia sababu.
Because he hates when the children of God prosper.
Maana yeye hapendezwi na watoto wa Mungu wanaponawiri.
When the Lord spoke to me, it was in October last year,
Wakati Bwana aliponinenea ilikuwa ni mwezi wa 10 mwaka uliopita, ya kwamba anaachilia miaka 7 ambayo inakuja,
that he is releasing 7 years that are coming, that are going to be years of a mighty harvest.
ambayo itakuwa ni miaka ya mavuno kwa njia kuu.
2015 is going to be the first year.
Mwaka 2015 utakuwa ndio mwaka wa kwanza.
And all the other years, if you got into the purpose of God,
Alafu na hiyo miaka nyingine, kama uliingia katika kusudi la Bwana katika mwaka 2021,
by the year 2021, the people that know you will never recognize you.
wale ambao wanakujua hawatakutambua.
You will look like Joseph to them.
Utaonekana kama Josefu kwao.
The brothers of Joseph,
Wale ndugu zake Yusufu
when they came to the land of Egypt
walipoingia katika nchi ya Misri
to beg for food,
kuomba chakula,
the person that was in charge there
yule mtu ambaye
was their brother,
alikuwa ni mkundi, alikuwa ni ndugu yao, alikuwa ni yule ndugu wao mchanga,
their younger brother. But they did not recognize him.
lakini hawakumtambua.
May it happen to you in your life now, in the name of Jesus Christ.
Na itendeke kwako maishani mwako sasa katika jina la Yesu.
The years of abundance have come.
Mwaka wa wingi umefika.
This year is the first year. This is what the scriptures say.
Vivi ndivyo maandiko yanasema.
Verse 29, Genesis 41.
Mstari wa 29 katika kitabu cha Mwanzo 41, miaka 7
7 years of great abundance are coming throughout the land of Egypt.
ya shibe kuu inakuja katika nchi yote ya Misri.
Oh, 7 years of great abundance.
Miaka 7 ya shibe kuu.
I heard the Lord say,
Nikamsikia Bwana akisema,
in this land of Kenya,
katika nchi hii ya Kenya
there are 7 years of a great abundance.
kuna miaka 7 ya shibe kuu.
I want you to know that your time has come.
Nataka ujue ya kwamba wakati wako umefika.
Hallelujah.
Haleluya.
Because last year, God spoke to us and he told us there is a sound of a heavy rain.
Maana mwaka uliopita Mungu akatunenea, akatuambia kuna sauti ya mvua kuu.
That rain is raining now.
Ile mvua inanyesha sasa.
That rain is raining now.
Ile mvua inanyesha hivi sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, that rain is raining in your business.
Ule mvua inanyesha katika biashara yako.
That rain is raining now.
Ile mvua inanyesha hivi sasa.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
We read the New International Version last year.
Tukasoma katika NIV mwaka uliopita
And verse 41 of 1 Kings chapter 18.
na katika mstari wa 41 katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Biblia inasema,
The Bible says, and Elijah said to Ahab, go, eat and drink, for there is a sound of a heavy rain.
naye Eliya akamwambia Ahabu, haya inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele.
When God spoke in the King James Version,
Wakati Mungu aliponena katika King James Version, lile neno ambalo limetumika pale
the word that is used there, for there is a sound of an abundance of rain.
ni ya kwamba kuna sauti ya mvua iliyo tele, wingi wa mvua.
Abundance of rain. My God, I wish that everybody who is under the hearing of this voice
Mungu wangu, naomba kila mtu aliye chini ya sauti hii aweze kuelewa na atashika hili neno na asimame na hili neno ya kwamba kuna sauti ya mvua tele, kuna sauti ya mvua tele.
will understand and will get this word and start with it. There is a sound of a heavy rain. There is a sound of a heavy rain. That rain has already been released.
Hiyo mvua tayari imeachiliwa, ni mvua ambayo itakupatia kazi, ni sauti itakuinua, ni mvua itakupatia ukuu katika maishani mwako.
It is the rain that will give you a job. It is the rain that will promote you. It is the rain that will give you greatness in your life. And therefore, when the rain is raining, it is a time of harvest.
Na kwa hivyo wakati mvua inaponyesha ni wakati wa mavuno.
Genesis chapter 8, verse 22.
Katika kitabu cha Mwanzo 8 mstari wa 22
There is something that God told Noah
kuna jambo ambalo Mungu akamnenea Noa
after the rain.
baada ya mvua,
As long as the earth endures, seed time and harvest shall not cease.
kama vile nchi idumupo, majira ya kupanda na kuvuna haitakoma.
And specifically, God is reviving our harvest.
Na haswa Mungu anainua mavuno yetu.
Those who have been planting seeds,
Wale ambao wamekuwa wakipanda mbegu,
those who have been planting their services,
wale ambao wamekuwa wakipanda hata kazi zao, wale ambao wamekuwa wakipanda,
those who have been planting, as long as the earth endures, seed time and harvest shall not cease.
kama vile dunia idumupo, wakati wa kupanda na kuvuna havitakoma.
And at this moment, I am telling you for sure, it is the time of a harvest.
Na wakati huu ninakuambia kwa hakika ni wakati wa kuvuna,
And as we harvest, we are going to sow seeds.
na kama vile tunavuna tutapanda mbegu, halafu tutavuna, halafu tena tutapanda mbegu.
And then we are going to harvest. Then we will sow seeds. We are going to sow and harvest and sow and reap, and that is going to lift us high above everyone else.
Tutaenda kupanda na kuvuna, kupanda na kuvuna, na hile jambo litatuinua juu ya wenzetu.
That is something that Solomon said in the book of Proverbs.
Kuna kitu ambacho Suleimani akasema katika kitabu cha Methali,
And he said that the blessing of the Lord,
akasema baraka za Bwana
it makes somebody rich and adds no sorrow with it.
inafanya mtu kuwa tajiri na haiongezi maombolezo.
That means when you are harvesting, you are going to receive a blessing of the Lord.
Ni kumaanisha wakati unavuna utapokea baraka za Mungu na utafanyika tajiri, na ule utajiri ama ule utajiri
And you will be rich, and that rich or those riches will not add any sorrow in your life.
haitaleta hii hali ya kuomboleza maishani mwako.
May your harvest not bring any sorrow.
Hebu mavuno yako yasilete maombolezo.
In the name of Jesus Christ. Deuteronomy 16 verse 15, and you hear what the Bible says. For 7 days celebrate the feast of the Lord your God at the place the Lord will choose. For the Lord your God will bless you in all your harvest and in all the work of your hands, and your joy will be complete. Hallelujah. I want you to lift up your hand and say, I receive this in Jesus' name.
Hallelujah. I receive this in Jesus' name.
Let the devil hear this.
Hebu shetani asikie haya.
God is going to bless us
Mungu anaenda kutubariki
in all our harvests, in all the works of our hands, that our joy will be complete.
katika mavuno yetu yote, katika kazi zote za mikono yetu, ya kwamba furaha yetu itakuwa imejaa.
That is the mind of God in everything that you are doing, that God is going to bless you, that your joy will be complete.
Hiyo ndiyo mawazo ya Mungu katika mambo yote unayofanya. Mungu atakubariki ili furaha yako iwe furaha kabisa.
This year, it is the time of harvest.
Mwaka huu ni wakati wa mavuno,
And the year of harvest is when God also releases husbands.
na wakati wa mavuno ni wakati Mungu pia anaachilia waume.
Can I hear somebody say amen? I can see my sister smiling. Ruth chapter 1 verse 22, the Bible says, so Naomi returned from Moab, accompanied by Ruth, the Moabitess, her daughter-in-law, arriving in Bethlehem as the barley harvest was beginning.
Basi Naomi akarudi pamoja na Ruthu Mmoabi mkwewe, ambao walirudi kutoka nchi ya Moabu, nao wakafika Bethlehemu mwanzo wa mavuno ya shairi.
I just wanted to read verse 22, but I want you to read the whole down there and you hear how God provided Ruth with a husband.
Nilipenda tu kusoma mstari wa 22, lakini uendelee kusoma hapo chini yote uone vile Mungu alivyompatia Ruthu mume.
Oh, hallelujah. A husband is a gift
Haleluya. Mume ni zawadi kutoka kwa Mungu.
from the Lord. And I am telling you, this time, oh, you must get your husband.
Nami nakwambia wakati huu lazima upate mumeo.
A husband is a representation of, oh, hallelujah.
Mumeo ni dhihirisho ama onyesho.
A husband provides.
Haleluya.
So you must be provided for.
Mume huwa anapeana, kwa hivyo lazima upate.
A husband protects.
Mume hulinda,
You must be protected.
lazima ulindwe.
There are so many things. I don't want to get into so many details there.
Kuna mengi ambayo sitaki kuingilia,
But the year of the harvest,
lakini mwaka wa mavuno
there is the fulfillment, satisfaction.
kuna kutimiziwa, kuna kutimiziwa,
There are things that are going to happen, even in your life.
kuna mambo yatakayotendeka hata maishani mwako.
I wanted you to hear Ruth and Naomi, they are arriving in Bethlehem.
Nataka usikie Ruth na Naomi wanafika pale Bethlehem,
And Ruth is following her mother-in-law without knowing what would happen.
naye Ruth anamfuata mkwewe pasipo kujua kutakuwa nini.
Oh, hallelujah.
Haleluya!
But they come at the time of harvest.
Lakini wanafika wakati wa mavuno,
And in the time of harvest, God provides her with a husband.
na wakati wa mavuno Mungu anampatia mume.
And I was looking at what God says.
Na nilikuwa natazama kile Mungu alichokisema,
Because in the time of harvest, it is the time of rejuvenation.
maana katika wakati wa mavuno ni wakati wa kufanywa nguvu ziwe mpya.
Oh, hallelujah.
Haleluya!
You will be rejuvenated.
Utapewa nguvu mpya, na wakati umepewa nguvu mpya, haleluya, nimekuja kumwambia mtu mwaka huu, hata kama hujawahi ukaimba, unastahili kutayarisha wimbo.
And when you are rejuvenated, hallelujah. I came to tell somebody, this year, even if you have never sung, you need to compose a song. Even if you don't have a voice, you need to compose a song.
Hata kama una sauti, ni vizuri utengeneze wimbo,
And even if nobody else helps you to sing,
na hata kama hakuna mwingine atakayekusaidia kuimba, enda katika
go to your bedroom and you are going to celebrate the Lord.
uanze
For the Lord, what he will do.
maana kile Bwana atakachokisema, wengi hawatafurahia pamoja nawe.
Many people may not celebrate with you, but you need to celebrate. Psalm 67 and verse 5, the Bible says, may the peoples praise you, O God.
Katika Zaburi 67 mstari wa 5 Biblia inasema,
May all the peoples praise you. Then the land will yield its harvest. Oh my God.
watu na wamshukuru Mungu, watu wote na wamshukuru, nchi imetoa mazao yake.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
My version says, let the people praise the Lord.
Biblia inasema na hebu watu wamshukuru Mungu.
And when you praise the Lord, the world will yield, will produce that whatever you want.
Na wakati umemshukuru Mungu, nchi itatoa chochote unachokihitaji, inakuja njiani mwako.
It is coming your way. That is why I don't want to take it for granted when we are praising God.
Ndiyo maana
When I praise the Lord, the world will produce its harvest.
nikimsifu Mungu, dunia ama nchi itatoa mazao yake.
Then the land will yield its harvest. And God, our God, will bless us.
Nchi imetoa mazao yake. Mungu wetu ametubariki.
God will bless us.
Mungu atatubariki.
And all the ends of the earth will fear him.
Na miisho Mungu atatubariki sisi, miisho yote ya dunia itamcha yeye.
Ha ha ha. Woo!
Haleluya.
You know, it is from one glory to another.
Ni kutoka kwa hatua moja hadi ingine.
When you are here and there is nothing happening, everybody says, oh, that guy is very humble, that guy is good, that is guy, oh, and all that.
Wakati kwa hapa na hakuna kitu kinatendeka, na kila mtu anasema yule mtu mzuri, mnyenyekevu.
But when you go closer here,
Wakati umekaribia,
they start saying, oh, he has been blessed. He has a good shoe. He has a good suit.
wanasema amebarikiwa, ako na suti nzuri, kiatu kizuri, amebarikiwa.
Hey, he has been blessed. When you go up here, they start saying, oh, this person must be investigated.
Wakati umeinuka zaidi, anaanza kusema huyu mtu lazima achunguzwe.
What is happening?
Je, ni nini kinaendelea?
Why is he going this way?
Mbona anaenenda hivi?
How can you buy a Prado, a Mercedes Benz, a Hummer, the same year, and you are not a drug trafficker?
Je, waweza kununua Prado, Mercedes, Hummer mwaka mmoja, na wewe huuzi madawa za kulevya?
I don't know how people think, but they have never seen.
Je, wewe unastahili kuchunguza? Lakini hawajawahi kuona.
Tell them just wait.
Waambie tu ngoja, wakati tumefika pale.
The moment we go there, hallelujah, because that is going to be our destiny.
Haleluya! Maana ila pale itakuwa ni hatima yetu, na ununue ndege yako, watamcha Mungu.
And you buy your chopper, they will fear the Lord. Because with your chopper, they will think about drug trafficking.
Maana ukiwa na hiyo ndege yako
They will think about devil worshipping.
watafikiria kuhusu kuuza madawa,
They will call you all the names. But finally, they will lack a name.
watakuita maneno yote, lakini mwisho watakosa
They will respect you and they will fear the Lord.
Watakuheshimu na watamcha Mungu.
Listen to me.
Nisikilize,
Those God who are ready for the blessings of the Lord, don't even listen to them.
wale ambao wako tayari hata usiwasikilize.
There will come a time.
Itafika wakati
Don't take even a personal, you know, those personal things.
hata usichukue yale mambo kibinafsi, ya kwamba umedhihakiwa kibinafsi,
And personal offense, personal bitterness.
ya kwamba uko na
Oh, they have never seen.
hawajawahi kuona.
I came to tell you, they have never seen.
Nimekuja kukuambia hawajawahi kuona.
There is a time God will bless you.
Hakuna wakati ambapo Mungu atakubariki.
They will respect you and fear God.
Watakuheshimu, watamcha yeye.
That is where we are going.
Pale ndipo tunaelekea mwaka wa mavuno.
The year of harvest. That is what God wants.
Kile ndicho Bwana anapenda, ni mapenzi ya Mungu kwako wewe kunawiri katika kiroho na katika hali ya kawaida.
It is the will of God for you to prosper, both spiritually and physically. Oh, hallelujah.
Haleluya!
And therefore, you must harvest.
Na kwa hivyo lazima uvune.
Do you know nobody walked with God and remained poor?
Unajua hakuna yeyote aliyetembea na Mungu akabaki akiwa fukara.
Nobody walked with God and remained poor because of walking with God.
Hakuna yeyote aliyeandamana akatembea pamoja na Mungu akabaki akiwa fukara.
Nobody became desperate.
Hakuna yeyote aliyekuwa.
And therefore we will not be desperate.
Na kwa hivyo sisi
We will not be poor. We will not be hopeless. In the name of Jesus Christ.
hatutakosa tumaini katika jina la Yesu.
The Bible says in Psalms 107,
Na Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 107
verse 35, He turned the desert into pools of water
amegeuza jangwa ikawa ziwa la maji
and the parched ground into flowing springs.
na nchi kavu ikawa chemichemi za maji.
There he brought the hungry to life, and they founded a city where they could settle.
Nao wametengeneza mji wa kukaa.
This is what is going to happen to you.
Vivi ndivyo itakavyotendeka kwako.
Hallelujah.
Haleluya.
I am declaring in the name of Jesus Christ, may every desert be turned into pools of water.
Natangaza katika jina la Yesu Kristo, hebu kila jangwa
May every parched ground be turned into flowing springs.
likageuzwa kuwa ziwa la maji na kila nchi kavu ikawa chemichemi za maji.
I am declaring, may every hungry person live, and may every hungry person be fed.
Ninatangaza, hebu kila mwenye njaa aishi na kila mwenye njaa alishwe,
And everyone in this nation of Kenya who has been trusting the true God, I release an anointing to feed them now.
na kila mmoja katika taifa hili la Kenya ambaye amekuwa akimtumainia Mungu wa kweli, ninaachilia upako wa kulishwa.
No believer in the God of Jacob, in the God of Abraham, in the God of Isaac, will not be fed these 7 years.
Hakuna muamini katika Mungu wa Yakobo, katika Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu na Isaka, ambaye hatalishwa miaka hii 7
In the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
And I am telling you, when I read this scripture here,
Nakwambia, niliposoma maandiko haya
that they sold, you know, they sold fields and planted vineyards, verse 37, that yielded a fruitful harvest.
katika mstari wa 37, wakapanda mbegu katika mashamba na kutia mizabibu iliyotoa mitunda yake.
Hallelujah.
Haleluya.
They planted, and this yielded fruitful harvest.
Wakapanda nayo ikatoa matunda yake,
He blessed them and their numbers greatly increased.
naye huwabariki wakaongezeka sana,
And he did not let their hands diminish.
wala hayapunguzi makundi yao.
So he blessed them.
Na kwa hivyo akawabariki.
And this year, we are going to be blessed.
Na mwaka huu
We will greatly increase.
tutabarikiwa
And in the covenant of provision,
katika ile agano ya kupewa.
I want us to read Isaiah 62 verse 8. The Lord has sworn by his right hand and by his mighty arm, never again will I give your grain as food for your enemies, and never again will foreigners drink the new wine for which you have toiled. But those who harvest it will eat it and praise the Lord, and those who gather the grapes will drink it in the courts of my sanctuary. I heard the Lord renewing this covenant. He has sworn By his right hand
Yeye ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wake wa nguvu zake.
and by his mighty arm. Number one, never again will I give your grain as food to your enemies.
Jambo la kwanza, hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena.
Oh, hallelujah. Listen to me and listen to the word of God and receive it in Jesus' name. Because the year for God to turn the tables is this year.
Nisikilize ulisikie neno la Bwana, maana mwaka wa Mungu kubadilisha ni
The year for you to harvest for all that you have lost over the years.
mwaka wako kuvuna. Kwa yale yote umepoteza miaka yote, itakuwa ni mwaka huu.
It is going to be this year. May you harvest now in the name of Jesus Christ.
Hebu ukavuna sasa.
Then he said to his disciples,
Ndipo aliwaambia wanafunzi wake,
the harvest is plentiful, but the workers are few.
mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache.
Ask the Lord of harvest,
Basi mwombeni Bwana wa mavuno
therefore, to send out workers into his harvest field.
apeleke watendakazi katika mavuno yake.
I want to return back to what I said.
Nataka kurejelea lile nililolisema ya kwamba tutavuna na mioyo,
We are going to harvest souls. And as you do in everything else, and as you harvest for your life,
na ukifanya mengine yote na kuvuna maishani mwako,
you must harvest for the kingdom.
lazima uvune pia kwa sababu ya ufalme.
You must be a soul winner.
Lazima uwe wa kuvuna, na lazima tuvune nafsi mwaka huu.
This year we are harvesting souls. Oh, hallelujah.
Haleluya!
We have been waiting for the harvest.
Tumekuwa tukigojea mavuno, lakini wakati wetu umefika.
But our time has come. And that is why we need to receive the power of the Holy Spirit.
Na ndio maana tunastahili kupokea nguvu za Roho Mtakatifu na tupokee upako, ambapo pale tutakapoenda upako utatutendea kazi,
We need to receive the anointing. That wherever we shall go, the anointing will work for us. The anointing will give us the favor.
upako utatupatia kibali pale ambapo tutaenenda.
Whenever we will present ourselves, God is going to work.
Mungu atafanya kazi, nyoyo zitaokoka.
Souls are going to be saved. We have been waiting.
Tumekuwa tukigojea.
The Bible says that at one particular time, the disciples were told in the book of Acts,
Biblia inasema wakati mmoja wale wanafunzi wakaambiwa katika kitabu cha Matendo, msienende mkatoka Yerusalemu
do not leave Jerusalem. Don't go until you are empowered with or endued with the power from above.
mpaka ile siku mtatiwa nguvu kutoka juu.
And chapter 1 verse 8 of Acts, Jesus said, and you shall receive power after the Holy Ghost is come upon you, and you shall be my witnesses.
Na katika Matendo ya Mitume 1:8 Yesu akasema, nanyi mtapokea nguvu baada ya Roho Mtakatifu kuwa juu yenu, na mtakuwa mashahidi wangu.
You shall witness with your mouth.
Mtakuwa mashahidi kwa midomo yenu,
You shall be witnesses with whatever you have.
mtakuwa mashahidi kwa chochote mlicho nacho.
Only the devil wants us to look like beggars.
Ni shetani pekee anayependa tuonekane kama sisi ni watu wa kuombaomba.
And so today, I'm releasing an anointing for a mighty harvest in your life.
Na kwa hivyo leo naachilia upako kwa mavuno kuu na Yesu.
And I declare from the spiritual realm, your people
Natangaza kutoka hali ya anga ya kiroho, watu wako watavuna katika jina la Mungu mkuu.
will harvest in Jesus' name. Lord God Almighty, I release, I release, I release, I release the Spirit of the Sovereign Lord in Jesus' name.
Naachilia, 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 naachilia Roho wa Mungu katika jina la Yesu.
I declare today, your will is going to be done.
Natangaza leo mapenzi yako yatatendeka katika jina la Yesu.
In Jesus' name, we pray and give thanks.
Tuomba na kushukuru.
Put your hands together and celebrate the Lord. Thank you so much for being together with me. I know that God has ministered to you, and I know that your life must change now. Especially when you have heard the word of God. The word comes to change our lives. And I know that that word has changed your life. You're moving out to harvest in Jesus' name. You could be there. You're not born again, and you would want to receive the Lord Jesus Christ as Lord and Savior of your life. Pray this prayer after me. Just briefly say, Lord Jesus, I come to you. I repent my sins. I receive you as Lord and Savior of my life. From today, I'm committing my life to you to serve you and live for you. In Jesus' name I pray and give thanks. Amen. If you have made that prayer together with me, the Lord Jesus Christ has come into your life. You need to get a church And a good church that will teach you the Bible, and you are going to serve the Lord. If you are around Limuru town, you can just join us in Equity Bank building that is in that floor of that building, and your life will never be the same again. You're welcome, and God bless you so much. Continue watching this program, same time, from the same channel, and God will keep on changing you. Thank you.
Fadhili zako wewe ni.